Mambo vipi, mambo vipi once again. Bwana, mimi ni Laxy na hii ni Laxy TV. Unyama unakuwa mwingi sana daily na kila siku tunaendelea kukupa zile story ambazo za watu tofauti tofauti, wacheza mpira, wana michezo na watu wengine wengine, na hata wachekeshaji pia na wasanii na waigizaji mpaka na waimbaji. Lakini hivyo vitu vyote au story zote hizo utazipata hapa hapa Laxy TV, na mimi ndo presenter wako, lakini pia mimi ni source wako vile vile. Na leo bwana, nimetembelea kwa mtu ambaye anakuwa sponsored sana na huyu mwamba ambaye tuseme kwamba huyu mwamba bwana ni Nabii Joe David. Amekuwa akimpa maisha na amekuwa akiyafurahia hayo maisha, amekuwa akifanya vitu vingi. Imefikia stage mpaka mimi nikaambiwa, bwana, kama unataka interview na mimi ufanye katika hili bango, kama hutaki hupati interview na mimi. Lakini anasema kwamba ukimtumikie kafiri ili upate mradi wake. Nikaona sio kesi, kwa sababu huyu ni nabii na nabii ni wa kwetu wote. Kwani mimi ni nani nimpinge? Kwani mimi nipinge ambacho ushaambiwa kwamba huyu mtu ni nabii? Lakini hapa nisikuchoshe sana, hapa leo niko na mkali wenu. Kumbuka tu stories za Laxy TV ni kwamba mimi ni host, lakini pia mimi ni source. The meaning kwamba host atauliza swali, source atajibu, lakini pia source atauliza swali, host atajibu. Kwamba nitauliza, atajibu na nitaulizwa pia nitajibu. Bwana, mimi hapa leo nimekuja kupiga story na mkali wenu. Bwana, mbona kama unanikimbia baba? Njoo tumalize ndugu yangu, njoo. Njoo. Yaani, watu wa Yanga ndo shida yao. Ukifanya interview na mtu wa Yanga lazima mambo yawe mengi. Kaka, kata mwambie unaongea na Mo kwanza, kata simu mama.
Nakupigia na wewe dakika 0 hapo namaliza kufanya interview nakupigia.
Unaongea nani? Nani huyo? Nani unaongea naye?
Ndugu yangu Ally Kamwe.
Anaomba hela ya kula.
Ally Kamwe? Ah, Ally Kamwe mambo yako kama wewe unafanya na maisha magumu.
Kwa hiyo kumbe mimi nina maisha magumu.
Sasa unajionaje? Wewe jezi ya mwaka gani? Ndio nataka kujua kama jezi ya mwaka gani. Si 2000 na ngapi? 2016.
Hii jezi ya msimu ulioisha.
Ah, msimu nakwambia huu.
Hii ni ya msimu ulioisha.
Sasa unaona msimu huu. Akati unapambana kweli kweli. Wewe na Mo unapiga yaani dipo yako pale Instagram unapicha na Mo.
Kupambana
Eh? Unashindwa kupata jezi mpya.
jezi mpya zipo. Unajua jezi zetu sio jezi za.
Oh, sio kweli. Sasa nyinyi uzuri wa mashabiki nyinyi makolo wenye rangi nyekundu. Mnaongea sana, mnaonekana kama maisha mmeyapatia, lakini kumbe bado yani kelele ni nyingi kuliko vitu halisi. Ndio maana hata hela zenu nyinyi unakuta hela tu kwenye mabango bwana, bilioni ngapi? Bilioni 20, bilioni ngapi? Ukiambia bwana hebu onyesha, hamna.
Kwa hiyo mimi nimekutana na Mo.
Umekutana na Mo.
Wewe ushakutana na engineer?
Nani?
Wewe.
Kwa nini kukutana na engineer sasa? Yaani tuna vitu gani? Wewe umeshakutana na Mo sasa Mo kakufanyia kitu gani? Ndio kwanza jezi ya zamani.
Mimi nimekutana na tajiri na nashukuru Mungu nina picha ya tajiri na pia tajiri amenifollow. Uona kitu gani kutoka kwa Yesu?
Sawa.
Au karibu?
Uko vizuri vizuri kabisa. Swali langu la msingi, kakufollow Instagram. Kitu gani kimeongezeka katika maisha yako? Kuna hela yote ambayo unapata kwa kutokea Mo?
Nani? Yes, napata. Yes.
Pumbavu tu unakaa na Mo naomba selfie. Ukutana na boss kama Mo, muombe hela bwana bosi, mimi sina maisha. Bosi napata milioni 10 mtaji nitakushukuru milele kabisa. Lakini naomba Mo nataka picha, namba ndio nini sasa? Kwa hiyo bosi ana Mo na watu wangapi wa kukaa nao wa msingi, wenye maana, wenye mwelekeo, akaya kwa wazee. Ukipata nafasi ya kukutana na tajiri, tajiri hana muda. Muombe hela tajiri, fanya naye maisha, maisha yaendelee. Picha profile kwa na Mo ndio nini sasa? Ndio Mo.
Brother, unanishauri unanisuta?
Umekuwa Mo. Siku zote za ushauri, vijana wengi ndio mnafeli hapo. Ukipata nafasi, yani kuna nafasi ukitumia itumie vizuri. Unakaa na Mo, Mo ataongea nini na wewe? Wewe yani Mo rangi ya mwendani, yani wewe mdengeleko si mdende ule Mwarabu. Na Waarabu asili zao ndio hivyo, na Waarabu asili yao ni Waarabu kwa Waarabu. Ushawahi kusikia mswali kama Mwarabu wapi?
Kwa hiyo mimi pale nimebugi.
Ah, umepotea mdogo wangu.
Okay, sawa, haina shida. Tuache hiyo. Mimi ninachopenda kukuuliza tu kwamba bwana Mkali, hivi kwanza interview yetu ni kwamba mimi nitauliza, utajibu na utauliza mimi najibu. Kwa hiyo bado tuko vizuri na tunaenda vizuri. Mimi nataka nijue, ukiachana na gari ambayo amekupa Nabii Joe David, kitu gani kingine ambacho una gain babako?
Sio nabisema babako. That is my dad.
Okay, sawa, babako. Kitu gani kingine ambacho unaweza ukasema kwamba hichi nimekipata kwa nabii ambacho ni kikubwa zaidi ya gari?
Ah, vitu vingi, gari ni extra, vitu vingi kwa sababu maisha, kuna maisha ukiachana na gari, kwa sababu gari sio kila kitu, lakini matamko yake ni kila kitu katika maisha, kwa sababu ana kumove forward kutoka sehemu ambako ulipo na kupeleka sehemu nyingine. Watu wengi wanaona tu gari kwa sababu wanaliona, sio mbaya, ndio binadamu tulivyo, lakini akikutamkia, kwa sababu mfano mzuri, kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navyo yeye kwa matamko yake vitu vinaenda clear. Mfano mzuri mimi, wewe unajua mimi niko na vitu gani kichwani, nikikaa tu mtu akipita mbele nakwambia wewe mchawi.
Madeni. Ulikuwa na madeni.
Lakini kwa matamko yake baba, kila kitu kimeenda sawa.
Jamani.
Kuna changamoto nyingi ambazo sio vyema kuzizungumza, lakini mimi sio mpumbavu au sio mjinga. Kila wiki naenda Arusha. Naenda Arusha, Sio natumia gharama nyingi kwenda, lakini ninachokifuata ni kina thamani kuliko hata gharama ninazotumia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hizi gharama za kutoka hapa mpaka Arusha, kwa sababu kwa gari unayoitumia kutoka hapa mpaka Arusha ni mafuta kama ya 150,000 hivi kwenda na kurudi kama 150,000.
Gari gani tunazungumzia?
Hizi BM nazungumzia.
BM zote laki na nusu ya mafuta ya BM Arusha uko sawa.
Ni shilingi ngapi ni shilingi ngapi BM?
Hela ndogo sana 350,000 400,000 kwenda peke yake.
Kwenda peke yake. Hizi gharama analipa nani?
Si mimi mwenyewe unaona unaonaje? Mimi amri wangu sababu tunakaa hivi tunaona sasa mimi nishindo 500,000 400,000 kuweka mafuta kwenda Arusha na kurudi.
Matangazo ya kesho zinalipa. Eh.
Analipa. Sio tu akisha vitu vingi nalipa mdogo wangu.
Okay, sawa. Tuachane na hizo story. Mimi nataka uniambie pia kwamba hivi Faisal ameenda Azam. Unajua hilo?
Najua.
Wewe ulikuwa unatamani Faisal ukiachana na Azam aende wapi kwingine?
Aende hata Unguja, Pemba, au aende Hija.
Yaani aende kwenye timu gani? Ija ameshaenda.
Mimi nitamani aende timu kubwa, timu kama Chelsea, timu kama Manchester United, kwa sababu by the way Faisal ni mchezaji mzuri, yani bila unafiki, bila chochote, bila ushabiki. He is very talented, mdogo, mwana bwana. Katoka timu kubwa.
Okay, nyinyi mlikuwa mawapi yani kubaki naye kama ni mchezaji mzuri na bado ana umri mdogo na ametoka kwenye timu kubwa? Yaani unahisi kwamba engineer au timu ya Yanga ilikuwa mawapi kumbakisha Fei?
Haijakwama kwa sababu hakuna aliyemtimua Faisal. Faisal kaamua, kila mtu ana mapendekezo yake, kaamua hataki kuendelea kubaki Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Faisal Salum.
Ni kweli.
Yanga ni kubwa kuliko Yanga ni kubwa kuliko hata Mayele ambaye anatetema leo. Kwa sababu Yanga imeanza 65 huko, miaka hiyo mingi, imefanya vitu vingi. Kwa hiyo mchezaji mmoja hawezi kusababisha eti Yanga yote ikavunjika, hapana. Na kila mtu ana uhuru wa kufanya anachokitaka. Faisal kakaa pale, hatujui za ndani kuna nini kimehappen. Unajua unapokaa sehemu, sisi tunaona maisha tu ya Instagram. Bro, tunajua maisha ya Instagram ni maisha ambayo mara nyingi tunapost tu vitu positive. Hatujui negative. Hatujui kwa nini mpaka Faisal Yanga ni timu kubwa by the way. Ni timu namba 1 sasa hivi Tanzania. Yanga namba 1 tunajua.
Namba ngapi? Kwenye nini?
Kwenye kila kitu sasa kumbe tumechukua ligi kuu au juu. Ya namba 1 tunazungumza kwenye nini?
Mna followers wangapi?
Usiangalie followers ndio mpira. Huyo ana akili huyo.
Sasa umezungumzia namba.
Yaani achana na followers. Followers sio mpira. Ukisema ukubwa wa timu kwanza uangalie makombe mangapi amechukua katika msimu huu. Baada hapo wamepiga hatua ngapi? Tumechukua ligi kuu, unajua. Tunaenda kuchukua FA, unajua. Tumefika finali. Kombe la Afrika, unajua. Sasa utasema
Kwani kiatu cha mfungaji bora msimu huu kinachukuliwa na nani?
si Mayele nani sababu nyingine.
Ana goli ngapi?
Alafu unajua hapa tuzungumzie mchezaji mmoja mmoja, tuzungumzie timu.
Mayele ana goli ngapi?
We talk about team.
Eh?
Yaani we talk about team.
Wito?
Wewe Laxy nimekuwa yaani wewe ndio jinsi Makolo akili zenu zimefikia mwisho. Makolo mnachokiwaza sasa hivi FA mmekosa. Kombe la Zanzibar lile mmekosa.
Yaani mwanangu nimekaa na jezi yako hapo mimi ndo nasikia joto.
Taratibu. Ndio nakwambia huko hata nusu finali mmeshindwa kufika, mmesha robo.
Mimi jezi yenu ina joto pale Jeta.
Mnatona hivi sio kufika finali. Ligi kuu mmelikosa. Kwa kitu pekee ambacho sasa hivi mnajivunia ati yaani mnataka kushua kiatu. Kinasaidia nini? Kiatu chako.
Tunachofurahia.
Kiatu sio cha timu, kiatu cha mchezaji mmoja. Are you serious?
Tunafurahi Fei kaondoka.
Sasa Fei ndio nani?
Kawaachia maisha magumu.
Maisha magumu bila Fei, just imagine inawezekana kwa watu wengine, mimi nakwambia kweli. Kuna watu wengine katika maisha ruhusu waondoke hata kama unahisi wana umuhimu kiasi gani katika maisha yako. Vitu vingine vije. Faisal kaondoka, tucheke neema zilivyotushukia. Tuna finali. Tumepata kipa bora. Kombe la Afrika. Tumefanya vitu vingi mpaka Faisal mwenyewe kuona kana anajifanya nifanyaje hapo ngoja nitafute hewa.
Ila bi mkubwa akaupiga mwingi akaona kwamba sio kesi, ubwabwa tu. Wewe unahisi kwa mfano bi mkubwa angeweka kisinia pale hadi engineer angeenda Azam.
Ni mkubwa nani?
Simliitwa kule Ikulu. Danganywa na ubwabwa. Kwa hiyo nyinyi kwanza zile meza zote ziliwekwa stika za Azam. Hamkuziona labda mkashtuka mkajua kwamba mbona hivi labda mkajiongeza.
Sasa wewe unaona kuniambia mama, afu wewe unaona kuniambia Ikulu. Ndio nakuvuta kaeko. Kwa hiyo unaona beti mama kucheza sisi Yanga kwa sababu ya ubwabwa. Uko timamu. Mimi nataka kujua kitu kimoja.
Twende kazi.
Nilikuona unalialia kwenye mapenzi. Kwa nini umeachwa? Au swali la kwanza ilikuwa nini umeachwa? Yaani nataka kujua swali la kwanza kwa nini umeachwa.
Nimeachwa na nani? Mimi nimeachwa na nani?
Sina demu wako le manko. Kwamba sipasana naye sana.
Unajua, sikiliza nikwambie. Ukitaka hayo maswali hayo mimi nitakujibu vizuri. Ni kwamba sijaachwa, ila kuna kutengana na kuna kuachana. Yaani hakuna mwanamume kumwacha
Umeachwa kwa sababu tunajua
Sikiliza sasa. Lazimishe basi nitamke hapa.
inajulikana unafanya vitu vingi, unapambania sana Simba.
Lakini natamani kujua tangu uanze kuipambania Simba unajitoa, unapondea, unaona unampondea sana Aziz Ki, clip zako za miruhusu, naona unampondea sana Manara.
Aziziki, Aziz Ki.
Kitu gani ambacho labda kimekunufaisha kwa maisha yako tangu uanze kuwa shabiki wa Simba? Ingawa na kuona jezi na imechanika, ni jezi fulani ambayo sidhani kama ulinunua. Kipi ambacho umenufaika nacho kutokea kwenye timu ambayo unaishabikia?
Of course mimi nashukuru Mungu kwanza mpaka stage nilofika, niseme tu kwa sababu ya Simba. Kwa sababu hata wewe mwenyewe unajua kipindi hicho naanza nilikuwa nafanya za Simba na za Yanga. Lakini baada ya kujiona kwamba kama hawa Yanga mbona kama najilazimisha sana, bora tu nistiki kwenye mapenzi yangu ambako yapo, ndo nikabaki huko kwenye Simba. Kwa hiyo vitu ambavyo nimevipata ni vingi kuliko ambavyo natamani kuwa na. Ally Kamwe alisema kwenye kituo kimoja cha radio, alisema kwamba Fei hawezi, alikuwa anamjibu Ashimwibwe kwamba Fei hawezi kununuliwa na Azam kwa sababu bado ana mkataba na Yanga, na imetokea.
Hizi ni kauli kwa sababu hata mimi naweza nikasema bwana mimi
Ndio hizo ambazo umesema kwamba Ahmed Ally anazitumia hizo kauli kuzungumza kwamba bwana
sasa kauli sio msahafu, kauli sio masafu kusema eti ameandikwa. Kitu pekee ambacho hakiwezi kubadilika ni kitabu cha masafu, msahafu pekee yake.
ili
Kilichoandikwa ni, lakini sasa chochote katika ulimwengu kinaweza kikabadilika muda wote isipokuwa tu msahafu. Kwa hiyo kauli ni kauli, tumetoka mlongea, kwa sababu Faisal Salum ni mchezaji halali, ni Mtanzania ambaye anacheza mpira kwa sababu ya maslahi. Ikitokea akaona bwana Yanga hana maslahi mazuri nako, ana haki na wajibu wa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo Ally Kamwe alisema Faisal hawezi kwenda Azam, Ally Kamwe kasema, lakini nani muhusika mkuu? Ni Faisal kaenda.
swali ni kubwa kuliko wewe mwenyewe. Mimi tuachane na hizi story. Ulishasema kwamba kispika unakijua, mimi nashukuru Mungu kama unakijua kispika. Hichi kispika ni bora. Hichi kispika, yani kusema ukichukua Ally Kamwe na andazi.
Ally Kamwe.
Okay, fine. Bwana mimi naona tu tubadilishe story. Hizi story hapa hatuwezi kumaliza, lakini hii ni Laxy TV.
Na kama tujamaliza, huyu ni yeye. Kama hujamaliza utakujua kama mimi ninachosema nakieleweka. Unaweza kazoom studio direct.
Wape salam, waambie sterlingi hawagi mnene na sisi ndo wananchi.
Huyu ni yeye. Ni yeye. Unaona vizuri hapa?
Tukiamua letu hapa ndo la kulikisha limeisha.
Unaona vizuri?
Yaani sisi hakuna kurudi nyuma.
Ni yeye.
Sio kila analia uchungu.
Na kavaa jezi ya Yanga.
Wape salam, waambie sterlingi hawagi mnene.
Unaona nachokisema mimi nakimaanisha. Ninachosema
Bana mimi ni Laxy na hapa tuko na mkali wenu na stories zinaendelea. Huyu anataka tu kuniharibia mimi ugali wangu, lakini kwa jina la mtumishi Nabii Joe David atashindwa. Mimi nataka tu nijue, wewe ndo comedian pekee ambaye umeoa na kuonyesha njia kwa makomedian wengine, lakini bado una mademu wengi.
Mademu mengi kwa maana ipi?
Wewe ndo comedian pekee ambaye umeonyesha mfano kwa makomedian wengine na kujizatiti kwamba kuona kwamba kumbe unaweza ukawa comedian na ukatuliza akili ukaoa ukawa na mke mzuri. Alhamdulillah, mke wako ni mzuri kweli, lakini bado una wadada wengi au una michepuko mingi kuliko comedian yoyote.
Sasa huenda kwa kweli, lakini hicho kitu kimwambia mke wangu hawezi kukuamini. Kimwambia mke wangu hawezi kukuamini. Umeona? Lakini pia swala la kuoa ni swala la watu wawili, mimi na mke wangu ndio nimemuoa. Sasa mtu kama wewe ukisema na chipuko wawili, unaweza nikataka uthibitisho. Okay, siku ukinikuta na mwingine nirekodi, tuma.
Okay, fine. Kwa hiyo mimi nikisema kwamba nimwambie Shem kwamba fulani ni mke mwenza, mke mwenzio, hawezi kuniamini.
Hawezi takumwana.
Unanipa hiyo go ahead.
Yani nakupa go ahead hata sasa hivi.
Sio tupo kwenye interview.
Si ndio nakwambia go ahead nakupa sasa hivi.
Unanipa sasa hivi go ahead.
Kwanza mke wangu utakutana naye wapi Laxy? Mke wangu mimi utakutana naye wapi?
Kwa hiyo kumbe unajua kabisa kwamba siwezi kukutana na wewe.
Yaani wife wangu mimi kukutana kwanza utampatia wapi? Instagram hayupo, WhatsApp hayupo, utampatia wapi mke wangu? Ni mke wangu mimi.
Kabla ya kuingia kwenye pambano, pambano gani ambalo uliingia kwanza ukaloga, ukapiga ndele pale ukavunja nazi afu ndo ukaingia kwenye pambano?
Kwa mimi silogi kama haya baba mdogo. Mimi ni mtoto wa nabii. Mimi ni mtoto wa nabii, nikisema kuwa iwe inakuwa.
Au sio? Kwa hiyo katika waliopigana nao wale wote, nani alichukua hela ndogo ili umpige?
Hakuna mi hakuna ninapopigana sijapigana kwa sababu eti nani mpia nimpige. Mimi napiga kweli ngumi. Nataka ukikaa hapa maneno na wewe unanijua vizuri mdogo wangu. Kwa hiyo mimi kupigana na yeye na unajua mdogo wangu.
Yaani upigane na mimi?
Sasa mimi sina kuvunja shingo.
Mimi nitakuua. Yaani wewe mbambalele.
Anda wewe sema tu omba bwana ndivani. Anataka kupigana mkali.
Naomba pambano, masponsa wanaitwa manani wale?
Promoter.
Mapromota. Mimi nataka pambano na mkali wenu. Nataka sasa nimuue. Kwa sababu unaona kashapiga piga watu, kashakutana na watu, unaenda kupiga na Mlela. Mlela ukimwangalia tu nyama zimeshuka hivi. Sasa Mlela ule rafiki yangu tu.
Ndio shida ya bongo, ndio shida ya bongo. Yaani hata
Pigana na sisi, wewe ngoja nikuambie kitu. Mkali ukitaka kupigana ngumi, pigana na sisi njaa kali wenzio. Kuna watoto wengine wamekulia kwenye mageti.
Pigana na sisi ambao hatujawahi kupanda magari ya shule.
Sasa basi nitakuua wewe mdogo wangu.
Nani mimi?
Yaani nitakuua kwa sababu kuna maisha magumu unaonekana kabisa ngozi yako hata ina
Oya. Hivi mimi na nini hivi unahisi kwanza ili unipige mimi na nini cha kupoteza? Yaani mimi napigana nikuue. Unaona mimi na nini cha kupoteza?
Hauna watoto, una familia.
Unaona mimi sina chochote yani nitapigana nikuue.
Lakini kitu kama ambacho mimi nikupongeza Laxy.
Ndio.
Laxy ndo mtu pekee ambaye ana watoto ni 6 7. Ana watoto 6, kila mtu na mama yake. Japokuwa mmoja tu ndo mapacha, watoto mapacha bila shaka.
Rebecca.
Watoto mapacha, mimi nikupongeza na Laxy ukiona sura yake ni kumi la mwisho. Yaani umri umeenda, umri umesogea, masaa za jioni, biashara za jioni, gazeti za jioni. Sio mdogo. Laxy mimi simpati hata kidogo. Laxy mimi kanipita zaidi ya miaka 13, 14. Ndio kitu kingine ambacho hajui, ila tu udongo wake mgumu. Na anaitwa Bwana Maulid. Maulid Suleimani.
Bwana, hii ni Laxy TV. Mimi niseme tu stories zimetosha.
Bwana Maulid.
Bwana, see you next time. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Laxy TV. Ingia tu hapo kwenye bio yangu Instagram hapo, chukua click link au ingia YouTube andika tu Laxy, utasubscribe, utashare, utacomment. Lakini stories zinakuwa nyingi na leo ndio tulikuwa na mkali kama hivyo anamaliza.
Na mimi swali langu la mwisho. Hii ni Laxy TV.
Ndio.
Ni kitu gani inahusu mambo ya michezo sana?
Michezo sana na habari tofauti tofauti za wasanii.
Kitu gani unaweza kumwambia kaka yako Baraka Mpenja?
Aendelee kupambana, watu wengi tunajifunza kupitia yeye. Aendelee kutangaza mpira, tunapenda burudani yake, utangazaji wake. Of course hata mimi nimejulikana kupitia clip zake.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa, yani aendelee tu kuwa mbunifu na mu appreciate na mkubali sana.
Unamappreciate. Asante sana.
Umepigwa. Bwana, hii ni Laxy TV. See you next time. Usisahau kusubscribe, ku like, share na comment. See you next time.
Majirani!